Yetu tunatambua maeneo yeyote yenye migogoro maendeleo huchelewa, na sisi Wanambarali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumechelewa kwa miaka 15. Tulikuwa hatujui nini hatima yetu. Sasa utatuzi wa migogoro hii, ninaamini Mbarali inaenda kukua kiuchumi zaidi ya hapa tulipo. Ndugu zangu Wanambarali wenzangu, kwa vijiji 39 vilivyokuwa na mgogoro, vijiji vitano peke yake kuendelea kuwa ndani ya hifadhi na vijiji 29 kubaki kwa wananchi, huo ni ushindi kwetu sisi Wanambarali. Kwa hiyo katika mgogoro huu washindi ni Wanambarali. Tunaishukuru sana serikali. Kwa ndugu zangu, tunao wajibu wenzetu hawa wa vijiji vitano ambavyo vinakwenda kuhamishwa, msijisikie vibaya. Serikali yetu ina nia njema na Mbarali. Leo hii tunalalamika maji ni kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo ni lazima tueleweshane, tuelimishane. Serikali inayo nia ya dhati. Kwa hiyo niwaombe Wanambarali wenzangu, wenzetu hawa ambao watakwenda kupisha hayo maeneo, tuiombe serikali mfanye uratibu wa kuhakikisha watu hawa wanapata stahiki zao kwa wakati ili maisha yaendelee. Lakini Wanambarali wenzangu, ninaomba tuendelee kutumia maeneo haya kwa kutunza mazingira ili na sisi yatulinde. Kilimo leo hii kilichopo Mbarali ni kwa kuwa tuna maji ya kutosha. Sasa tunapokwenda kuharibu mazingira ndivyo tunavyojiua wenyewe. Kwa hiyo sasa tuhakikishe sisi wenyewe tunakuwa walinzi wazuri wa mazingira yetu. Tuitunze Mbarali yetu, itutunze. Vitukuu vyetu na vitukuu na wajukuu waje kufaidi hii neema ya Mbarali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana. Miaka na miaka, awamu kwa awamu zimepita, mgogoro huu ulikuwa haupati majibu, na wana Mbarali walikuwa wanataka kujua hatima ya maeneo haya, na leo hii tumejua, si ndio ndugu zangu? Si ndio ndugu zangu? Mbarali oye! Mama Samia oye! Hebu tupunge mkono hivi tumsalimie Mama Samia, tumshukuru. Mbarali oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kumalizia, naomba nikuombe, sisi wana Mbarali tuna mifugo mingi, tunaomba swala la eneo ya malisho lifanyiwe utaratibu wa haraka. Tutapokuwa tunafanya utaratibu wa kutafuta maeneo ya mashamba, basi tuangalie na hayo maeneo ya malisho yapatikane. Mbarali kuna ng'ombe nyingi. Lakini swala la mwisho kabisa, hapa Mbarali tuna tatizo la ndege kula mpunga, na hilo tatizo limekuwa likiwasumbua sana wakulima. Wizara ya Kilimo huwa wanakuja kupiga dawa kuondoa wale ndege wasile mpunga, lakini takribani mwaka jana na mwaka juzi hawajafanya hivyo. Hii imekuwa ni changamoto.